Akizungumza na Azam News jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara hao wamesema tangu kutolewa kwa notisi ya awamu ya kwanza kupisha ujenzi mwingine, bado ujenzi huo haujakamilika. Wafanyabiashara wamezungumzia notisi ya pili waliopewa na NHC, huku wakishauri kuwa notisi hiyo ingesubiri ujenzi wa awali ukamilike kwa sababu kuna changamoto ya ugumu wa upatikanaji wa maeneo mengine ya kufanya biashara katika eneo hilo.
Na unapozungumzia frame, ni frame ambayo unakuta mbele kuna mtu mmoja duka, lakini nyuma ameajiri watu wengi sana. Sasa madhara yake ni kwamba imekuwa ni kuja ni changamoto, kwa sababu nyumba nyingi zilivunjwa wakati mmoja, lakini bahati mbaya zile nyumba hazijakamilika kujengwa, kwa maana yale wapangaji wa kwanza wakarudi. Mwaka huu tena wamegawa notice kwamba mpaka mwezi wa 4 watu wameachia nyumba zile, kwamba kuna uwekezaji. Sasa sisi kama wafanyabiashara tunapongeza, ni jambo jema, lakini kwamba tulitarajia liende kwa awamu.
Nyumba nyingi ambazo zina nafasi ambazo zingine zimekwisha kuchukuliwa na wageni ambao tena wanachukua kwa hela nyingi, ambazo sisi kama wazawa tunakuwa hatuwezi kuzichukua zile nyumba. Zinachukuliwa na Wachina tena kwa bei kubwa, kwa kilemba kikubwa, na wao wanalipa na wanaingia. Na kwa sisi ambao tunaondoka kwenye hizi nyumba tunapata shida, tunashindwa twende wapi?
Mbali na hayo, wafanyabiashara wakaeleza athari zinazoweza kujitokeza endapo serikali haitachukua hatua ya kuwanusuru.
90% ya maduka yako kwenye majengo haya ya National Housing na majengo ya watu binafsi. Kwa hiyo unaposema unaondoa watu wakati mmoja, unavunja nyumba, ujue unaenda kusababisha madhara makubwa sana kwa wafanyabiashara. Kwanza wengine watafilisika kwa sababu hawana kuuzia. Cha pili, wengine wameagiza mizigo ya container iko njiani hawana kwa kuuzia pia. Lakini cha tatu ni kwamba hawa watu tunawasababishia kwamba waingie kwenye mfumo wa kukwepa kodi, kwa sababu watauzia mizigo store, matokeo yake serikali itakosa nini? Mapato.
Kilio cha wafanyabiashara kikachagiza hatua ya kuutafuta uongozi wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC.
Mkataba wa upangaji unatutaka tutoe notisi ya miezi 3 pale tunapotaka kufanya uendelezaji wa jengo lolote la shirika la nyumba. Na kwa kweli majengo hayo hayatavunjwa kwa wakati mmoja, kwa sababu hata sisi shirika tunahitaji kuwa na mapato, tunahitaji pia kuendelea kulipa kodi mbalimbali za serikali. Tuna mikopo tumechukua kwenye mabenki kwa ajili ya ujenzi wa nyumba katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo majengo hayo hatutaweza kuyavunja kwa pamoja, bali tutayaendeleza kwa awamu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, ni kwamba huu ni uendelezaji kwa maendeleo ya nchi yetu, na kwamba ujenzi ukishamalizika watarejeshwa kwenye majengo yaliyokuwa yanapangwa.
Kwa mujibu wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, tayari suala hilo wamelifikisha kwa Shirika la Nyumba la Taifa NHC, Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara kwa lengo la kupata suluhu ya changamoto hiyo. Tumie Omari, Azam News, Dar es Salaam.